Neon Hearts, sehemu ya 18. Zahara aliamuka kabla ya jua kuchomoza. Kulikuwa na utulivu usio wa kawaida. Hakukuwa na sauti ya simu wala kelele za mji. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, alikaa kimya na mawazo yake bila kuyakimbia. Aligusa kifua chake, akavuta pumzi ndefu. Maumivu yalikuwepo, lakini hayakuwa makali kama jana. Labda kupona huanza pale unapokubali umejeruhiwa, alijiambia. Zahara alianza kupunguza mambo. Alifunga baadhi ya apps, alichagua kukosa baadhi ya mikusanyiko, aliwapa watu wachache sana anachopitia. Chuoni, alianza kukaa mbele darasani. Aliandika notes kwa umakini kana kwamba kalamu ilikuwa ikimshikilia duniani. Kila alipoelewa kitu darasani, alihisi kama ameshinda pambano dogo dhidi ya giza. Lakini si kila siku ilikuwa nyepesi. Kulikuwa na nyakati alitaka kurudi kule alikojua, mahali palimfanya asijifikirie sana. Malik hakuwa anamfuata kila hatua. Hakuwa anamtaka afanye maamuzi haraka. Alikuwepo tu kama kivuli cha mchana, kisichoingilia lakini kisichoondoka. Walikutana mara chache kwa muda mfupi: kofi, kutembea kimya, maneno machache yenye maana. Zahara aliona tofauti. Hakukuwa na shinikizo la kuwa sasa hivi. Hakukuwa na ahadi nzito. Na hilo lilimfanya ajihisi salama, lakini pia likamfanya aogope zaidi. Siku moja jioni, Zahara alisema kwa sauti wazi, "Naogopa nikikupenda, nitapoteza kila kitu tena." Malik hakukataa hofu hiyo, aliitambua. Upendo si kinga dhidi ya maumivu, lakini pia si adhabu. Zahara alitazama chini. "Mimi sijui tena kuwa yule msichana wa mwanzo." Malik alitabasamu kidogo. "Na labda huna haja ya kuwa yule." Maneno hayo hayakumpa majibu, lakini alimpa ruhusa ya kubadilika. Wakati Zahara anajaribu kujijenga, dunia haikuacha kumkumbusha aliwahi kuwa nani. Meseji za club zilirudi, invites za comeback zilitumwa kwa jina la nostalgia. Aliwaza kwa sekunde chache, lakini akaweka simu chini. Kila kukataa kulimuuma, lakini pia kulimpa nguvu ndogo mpya. Usiku moja, Zahara aliandika, "Si lazima nirudi kuwa niliyekuwa, na si lazima niwe mkamilifu. Nataka tu kuwa halisi." Aliweka kalamu chini, akahisi machozi yakimlenga. Lakini hayakuwa machozi ya kupotea, yalikuwa ya kuachilia. Zahara alilala usiku huo bila hofu kali. Moyo wake ulikuwa na majeraha, lakini pia ulikuwa unajifunza kupumzia tena. Malik alikuwa bado pale. Hakumwomba chochote, hakumshinikiza chochote, na labda kwa mara ya kwanza mapenzi yalikuwa yanamgojea wakati Zahara anajifunza kujipenda kwanza. 20. Zahara anachagua upendo au uhuru wake. Na je, mapenzi yanaweza kusubiri mtu anayejijenga upya?